بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وهمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Quran, tukiwa tuliishia katika aya 22 na tutaanza kwenye aya hiyo hiyo, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuelezea au anaituelezea kisa hiki adhima cha Nabiiullah Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam, النبي الكريم ابن النبي الكريم ابن النبي الكريم ابن خليل الرحمن عليهم أفضل الصلاة وأتم التسليم. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, na pindi alipofikia ukamilifu wa nguvu zake, unakuwa ni ashud, marhala ya mtu kukamilika nguvu na akili. Kwa alipofikia pindi na pindi alipofikia ukamilifu wake kwa nguvu na akili, atainahu hukman wa ilma, tukampa hekima na elimu. Atainahu hukman wa ilma, tukampa hekima na ilmu. Wakadhalika najzi almuhsinin, na kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Wakadhalika najzi almuhsinin, na kama hivyo tunawalipa wenye kutenda wema. Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam alipofikia al-ashud, baadhi ya wanawachuoni wanasema miaka 40, alipotimiza miaka 40. Haya ameyasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii, akasema katika kitabu chake Al-Bidayah wa Nihaya, alielezea aya hii, asema fadalla ala anna hadha kullahu kana wa huwa qabla bulughi al-ashud wa huwa hadd al-arba'in alladhi yuhi Allahu fihi ila ibadihi an-nabiyyin alayhim as-salatu wassalam min rabbil alamin. Inafahamisha haya yote yaliyotokea ilikuwa ni kabla ya kufikia ashud, na ashud ni kiwango cha miaka 40 ambayo Allah tabaraka wa taala anafunua wahi kwa waja wake manabii alayhim salatu wassalam min rabbil alamin, kutoka kwa Mola wa viumbe. Kwa hiyo matukio yote yaliyotokea kwa Nabiullahi Yusuf yalikuwa ni chini ya miaka 40. Hii ni moja katika kauli za wanawachuoni, wengine hawahadidi miaka. Kuja falamma balagha ashuddahu al-ashuddu, al-Imam ash-Shawkani katika tafsiri yake Fathul Qadir yeye akasema huwa waqtu istikmali al-quwwa, ni wakati wa kukamilika nguvu. Thumma yakunu ba'da dhalika an-nuqsan, kisha inakuwa baada ya hapo upungufu. Inakwenda nguvu za binadamu zinakamilika, anakuwa na nguvu nyingi. Baada ya hapo anapungua kidogo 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 kidogo. Haya ni maneno ya Imam Shawkani kwamba mtu anapofikia ashud, sasa utaangalia ni umri wa miaka mingapi yeye kuhadidi mwaka. Alichokizungumzia falamma aliposema walamma balagha ashudda, asema ashudda ni ule umri au wakati ambao mtu nguvu zake zinakamilika, anakuwa ni mtu mwenye nguvu kamili sasa za kibinadamu. Kisha baada ya muda huo nguvu zinaanza kupungua kidogo kidogo. Ibn Atiya anasema, Ibn Atiya al-Andalus katika al-Muharrar al-Wajiz anasema wal ashud istikmalu al-quwwa wa tanahi al-ba's, ni ule wakati wa kukamilika nguvu na kufikia ukomo wa ule ushujaa. Sasa nguvu zimekuwa zimefika mwisho wake, kwa maana kwamba hapo hawezi kuwa na nguvu zaidi ya hizo. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo anasema alipofikia ukomo huo, atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin, tukampa yeye hukmu na Tukampa na ilmu, tukampelekea wahi sasa. Na kama hivyo tunawalipa wenye kufanya ihsan. Hapa kuna hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema ila wema. Kwa maana mtu akitenda wema basi atalipwa wema, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Rahman, hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema ila kufanywa wema. Kwa aliposema wakadhalika najzi al-muhsinin, na kama hivyo tunawalipa wenye kufanya wema. Yusuf amefanya wema mwingi sana, na kubwa zaidi katika aliyofanya ni subra yake aliyoifanya katika matukio yote yaliyomtokea, subra ya ittirari na ikhtiyari kama tutakavyoona, kwa sababu kuna subra ya ittirari, subra ya lazima, yani katika jambo ambalo wewe huna khiari nalo. Kwa mfano, mtu kufiwa na mtu wako wa karibu akafariki, hukuwa na khiari ya kusema asife, lakini pale panahitajika sabr katika jambo ambalo wewe huna khiari nalo. Lakini kwa hiyo Yusuf naye vile vile kutenganishwa na mzee wake na familia yake kwa ujumla, na kutiwa kisimani na adha aliyopata, bila shaka palipita purukushani baina yake yeye na kaka zake mpaka kuingizwa kwenye kisima. Haiwezekani kwa alikaa tu wakamtia kamba au wakamchukua wakamweka, lazima kulikuwa na hali fulani ilijiri baina yao. Allah hakuieleza katika jambo hili, lakini kibinadamu hilo lipo. Kwa hiyo kuna mambo mengi yalimpata na Yusuf akafanya subra. Hii ni ittirari, hakuwa na khiari nayo. Alafu kuna ikhtiyari kama tutakavyoona katika aya inayofuatia. Jambo waweza kulifanya lakini wewe ukaliacha kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakadhalika najzi almuhsinin, na kama hivyo tunawalipa wenye kufanya wema, wenye kufanya ihsani. Hukumu, baadhi ya wanawachuoni wametafsiri nini maana ya hukumu, kama Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala katika Maalim at-Tanzil anasema fal hukmu an-nubuwa, atainahu hukman wa ilma, tukampa hukman, tukampa utume, ndio maana yake kwa tafsiri ya Imam al-Baghawi kwenye kitabu chake Maalim at-Tanzil. Na wa ilman, al-ilmu akasema al-fiqhu fi ad-din, kuwa na ufahamu katika dini. Kadhalika imesema hukman, yani isabatu fi al-qawl, kupatia katika kauli, ikawa kauli anazozitoa haziendi kombo, zinapatia pale pale. Wa ilman bitawili ar-ru'ya, na ilmu tuliyompa ni elimu ya kuawili ndoto, ikawa yeye ni mjuzi katika hilo. Ala kuli hali kumesemwa mengi kuhusiana na hukman na ilma, lakini yote hayo yanaingia mahali pamoja. Na sababu ya mtu kupanda daraja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala wa inda al-khalaiq, kadhalika sababu za mtu akawe chini ni al-ilmu wal-jahl. Elimu yarfa wal-jahl yukhfid au yakhfid, elimu yanyanyua na ujinga unaporomosha. Mtu anaporomoka kwa sababu ya ujinga aliyokuwa nayo, na kila mtu anavyozidi katika ujinga ndivyo anavyozidi kuporomoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya watu. Na kila mtu anavyozidi ilmu na maarifa ndivyo mtu anavyozidi kuwa kunyanyuka juu. Tayib, na kwa kuwa alulama hum sasatul umma, maulama ndio viongozi wa umma, na ndio maana ili akamilishe lengo hili Allah tabarak wa taala kwa Yusuf akampa ilmu na akampa na hikma, akampa utume na akampa ilmu. Na mambo haya mawili, hukumu yani hekima kupewa na utume pamoja na elimu, ni vitu ambavyo vinapatikana kwa kupitia ad-din, mtu kuwa na dini na kuwa na wara. Allah subhanahu wa ta'ala humpa mtu vitu hivyo kwa kupitia njia hizo mbili. Inna ilma Allahi nurun wa nuru Allahi la yuhda li'asi. Katika aya 23 Allah subhanahu wa ta'ala anasema warawadathu, na akamshawishi yeye, akamtamani yeye, akamtamani Yusuf. Itakuwa rawadathu ina maana ya kushawishi, ina maana ya kutamani, na ni fiili ambayo asili yake jengo lake linakuwa na musharaka. Kwa wale wanaosoma sarfa wanafahamu kwamba rawada yurawidu murawadatan ni fiili ya binaa ya musharaka, kama vile qatala yuqatilu muqatalatan, kadhalika talaba yutalibu mutalabatan, matala yumatilu mumatalatan. Asili yake ni musharaka. Kusema qatala kwa maana wamepigana wawili, huyu kampiga, wote wamepigana, binaa lake la musharaka. Ukisema Katika zana wa fa'ala yufa'il, wa fi'ala, nyingine mara nyingine qatala, wasema wamepigana wote wawili. Nyingine jalas, wamekaa kwa pamoja, yujalis mujalasatan, shawar yatashawar, wameshauriana watu wawili au zaidi, watu wamekaa tashawaru, ingine tafaala yatafaala. Ala kulli hali, hili inakuja pande zote mbili, lakini hili lilokusudiwa hapa si musharaka, ni upande mmoja tu, kwa sababu inatokea wakati mwingine fiili ikajengwa katika jengo la musharaka, lakini ikawa inakusudiwa upande mmoja. Kwa mfano mutalaba, mtu anasema talaba ad-daina, talaba al-madinu ad-daina, mwenye kudai ametaka deni. Kwa hiyo huu upande mmoja ndio umetaka. Wa matala al-madinu, yule anayedaiwa yule amechelewesha kulipa, na sio kwamba umecheleweshana. Kwa hiyo hii nayo vile vile murawada ulitoka kwa Mraatul Aziz. Baadhi ya washereheshaji na kutoka kwenye kutoa tafsiri wamempa jina huyu mwanamke Mraatul Aziz, wanamuita Zulaikha. Wametoa wapi? Na Qur'ani haijasema. Zulaikha, Zulaikha atajwa sana kwa jina Zulaikha. Haya yametoka kwenye vitabu vya Bani Israili, ama kwenye Qur'ani na Sunna hayo hayamo, kwa jina hilo halipo, si kwenye Qur'ani wala Sunna sahiha kwamba huyu Mraatul Aziz anaitwa Zulaikha, lakini watu wametoka kwenye vitabu vya Bani Israila. Na sisi tuna maukifu tatu kuhusiana na habari za Bani Israila. Maukifu ya kwanza, itakapokuwa habari zao zinaafikiana na yaliyomo kwenye kitabu chetu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakbaluha, tunazikubali habari zao, hatuzipingi. Pili, ikiwa habari wanazozitaja zinapingana na yaliyomo kwenye kitabu chetu na sunna za Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tunazikataa sisi, hatuzikubali. Na jambo la tatu, ikiwa halijakataliwa wala halijakubaliwa kwenye kitabu na sunna, hivi hivi tu katikati, mfano kama majina ya vitu kama hivi, nahnu natawaqaf, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tusaddiqu ahla alkitabi wala tukadhibuhum waqulu amanna bima unzila ilaina, msiwasadikishe ahlul kitabi wala msiwakadhibishe, nyinyi semeni tumeamini yaliteremshwa kwetu. Kwa hiyo katika waliopewa majina mmoja ni huyu Zulaikha, mwingine katika suratul Namli, yule mwanamke katika suratul Namli watu wanamuita Balqis. Balqis yule kutajwa la min alkitabi wala min as-sunna as-sahiha, ni katika habari za ahlul kitab. Kadhalika wale watoto wawili wa Nabiullahi Adam waliouana, mmoja alimuoa mwenzake, kuna Habil na Qabil, pia hawakutajwa wale, ni katika habari za Bani Israili. Kwa hiyo warawadathu, na akamtamani Yusufu, mwanamke huyo akamtamani Yusufu, dhamiri huu yarudi kwa Yusuf. Yusuf ndiye aliyetamaniwa, ndiye aliyeshawishiwa, na alimtamani allati, yule mwanamke yule mwanamke ambaye huwa yeye Yusufu fi baitiha, yuko ndani ya nyumba yake, akamtamani Yusuf. Yani Yusuf akatamaniwa na yule mwanamke ambaye yuko ndani, Yusuf yuko ndani ya nyumba yake. Na akamtamani Yusuf mwanamke ambaye yeye yuko ndani ya nyumba yake, an nafsihi, kinyume na nafsi yake, yeye alikuwa hamtaki, ikatumika an. Yeye Yusuf hakuwa akimtaka. Wa ghallaqat al-abwaba, kisha ikaja fiili ghallaqa yughalliqu taghliqa, unasema inathibitisha at-takthir, inafahamisha takthir, wingi. Wa ghallaqa kuonyesha kwamba milango ilikuwa mingi, hakusema wa aghlaqat al-abwab, kwa sababu kama mlango kwa mmoja unaweza kusema ghallaqa al-baba, hakuna katika lugha ya Kiarabu taratibu huo, tutasema ghallaqa al-abwab, lazima iwe mingi. Kwa hiyo kwa kitendo hii, kwa kauli hii wa ghallaqat al-abwab, na akaifunga milango na ikaja kwa wingi pia vile vile, hivyo inaonyesha kwamba milango iko mingi. Na hivi ndivyo wanavyoeleza wanaochuoni tafsiri, wanasema hivyo ndio ada ilivyo katika nyumba za kifalme, nyumba moja na milango mingi. Kwa hiyo akaifunga milango yote. Waqalat, na akasema yule mwanamke, huyo mwanamke Mratul Aziz, haitalak, njoo kwa haraka. Akamwita Yusuf, njoo haraka. Waqalat haitalak, na akasema haitalak, njoo kwa haraka, yani nimejiandaa kwa ajili yako, njoo kwa haraka. Yusuf anasema, akasema Allah tabaraka wa taala, qal, akasema Yusuf, ma'adha Allah, najilinda kwa Allah dhidi ya hayo unayoyakusudia. Ma'adha Allah, yani a'udhu billahi min dhalik, nataka hifadhi kwa Allah tabaraka wa taala, nikinge na hilo. Ma'adha Allah, Allah, najilinda kwa Allah dhidi ya hayo unayokusudia. Kisha akageuka akamwambia, innahu rabbi, Hakika yeye mumeo ni bwana wangu mimi. Innahu rabbi, hakika yeye mumeo ni bwana wangu mimi. Mimi nimenunuliwa na mume wako ndiye aliyenunua mimi na akanikirimu, siwezi kumfanyia khiana. Innahu rabbi ahsana mathwai, hakika yeye ni bwana wangu mimi, ameyakirimu makazi yangu. Ahsana mathwaya, ameyafanyia wema, amefanya uzuri makazi yangu, ameyakirimu makazi yangu, kwa maana ameniweka mahali pa hishma, mahali pazuri, ameniweka mimi katika hali ya hishma na kunithamini. Kwa lazima mimi nimthamini bwana. Ndio wanasema Waarabu, in anta akramta alkarima malaktahu wa in anta akramta allaima tamarrada. Ikiwa wewe utamkirimu mtu karimu, mtu anayejua ukarimu, mtu anayejua ihsan, basi utamiliki, ashakuwa mtu wako wewe. Ikiwa wewe umemfanyia, kwa maana kwamba wewe umeweka wema mahala pake. Mtu muungwana, mtu anayejua nini hishma ya watu, nini anayejua, mtu anayejua karam na hishma na ihsani, hawezi kwenda kinyume na ihsani anayofanyiwa. Anathamini ile ihsani anayofanyiwa, halipi kwa ule wema anaofanyiwa, halipi ubaya. Ndivyo alivyo mtu muungwana anayejua nini maana ihsani. Ndio anasema in anta akramta alkarima malaktahu, ikiwa wewe utamkirimu mtu karimu basi utammiliki. Lakini wa in anta akramta allaima tamarrad, ukimkirimu mtu duni asiyefahamu utu ni nini na ihsani ni nini, basi siku zote atafanya uovu, hata ile ihsani hataijua. Kwa nini bwana wewe umenipa nini? Umesaidia nini? Sema shilingi ngapi ulinipa? Ulinisaidia kitu gani bwana wewe? Kikubwa mno. Lakini pengine umemlea, ukamsomesha akakua, ukamwangalia kila kwa hali na mali mpaka amekuwa mtu na yeye ajua kuvaa suruali. Lakini baadaye akwambia, kwani wewe ulifanya kitu gani bwana? Hata ungeniacha tu mimi ningekuwa nikafanya mambo yangu basi. Kwa ndivyo alivyo mtu duni, hajui ihsan, hajui wema ni nini. Waman yadha al-ma'rufa waman yasna' al-ma'rufa fi ghairi ahlihi yakun hamduhu dhamman alayhi wa yandami. Mmoja katika washairi wa Kiarabu wakubwa wa zamani anasema yule atakayeweka wema katika isiyokuwa mahala pake, basi shukrani yake itakuwa ni kutukanwa juu yake na atajuta. Kwa maana atakana ile ihsani iweke mahala pake. Ala kulli hali, Yusuf alayhi salatu wassalam ni min al-kurama, anaonyesha ile asli nzuri kwamba ni mtu ana asli safi kabisa, ni mtu anayejua ihsani, anayejua utu. Kwa pamoja na mke wa mheshimiwa huyo kufanya hila mbalimbali na akafunga milango, wakawa kwa faragha wao watu wawili, na wakataka wafanye uchafu. Yusuf alayhi salatu wassalam pamoja na kumtanguliza Allah, kwa sababu sema maadha Allah, jambo la kwanza akamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia akakumbuka ihsani. Maana akasema Allahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma, hakuna anatuona ila yeye, wacha nifanye alafu basi na atajua, sio? Lakini pia akakumbuka ihsani aliyofanyiwa, akasema innahu rabbi, hakika yeye mume wako ni bwana wangu, ahsana mathwai, aliyefanya aliyakirimu, aliyofanya mazuri makazi yangu. Innahu la yuflihu dhalimun, kwa hakika hali washani, hakika mambo yalivyo, yani hakika hali washani hawafaulu wenye kufanya dhulma. Ikiwa nitamfanyia uovu kwa ahli yake, mimi siwezi kufaulu kwa ihsani aliyonifanyia, kwa sababu itakuwa katika madhalim, na dhalim siku zote hafaulu. Kwa ihsani aliyonifanyia mume wako ya kunikirimu na akaniweka mahala hapa, badala ndugu zangu walinitia kwenye kisima mimi, wataka kuniua, watu wakanifanya bidhaa duni, nikauzwa duni thamani, washarauhu bi thamani bakhsin darahima ma'duda. Pengine ningefanya kwamba wewe kazi yako ni kusafisha choo huko, utaishia huko huko, simekununua kwa thamani duni. Kazi yako wewe ni kusafisha mabanda huko ya farasi na mapunda, utasafisha huko, utazoa kinyesi, utakwenda kumwaga. Alikuwa na haki ya kufanya hivyo kwa sababu yeye amenunua kwa thamani duni tu, na pengine angempa kazi nyingine zaidi ya hizo za udhalili zaidi. Lakini yeye kitu cha kwanza alichokifanya akasema, akrimi mathwaha asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, yatukuze makazi yake, huenda akatufaa sisi huyu au tukamfanya yeye kuwa ni mtoto. Kwa hiyo maneno yale aliyozungumza siku ile, akrimi mathwaha, tangu alipokuwa mdogo, mtoto mdogo na miaka 12 10 na ngapi, mpaka ashafika mtu mzima sasa, balagha ashudda, anayakumbuka Anakumbuka maneno yale, akamwambia innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika yeye ni bwana wangu mimi, ameyakirimu ameyatukuza makazi yangu, kwa hakika haliwashani, hakika mambo yalivyo hawafaulu wenye kufanya dhulma. Sheikh As-Saadi rahmatullahi alayhi katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsir kalam al-Mannan anasema fala yaliqu bi an uqabilahu fi ahlihi bi aqbahi muqabala, si laiki kwangu mimi, haifanani kwangu mimi kumlipa yeye kwa ahli yake kwa malipo mabaya sana. Wa hadha min a'zami dhulm, na hii ni katika dhulma iliyo kubwa sana. Wadhalimu la yuflihu, na dhalimu hawezi kufaulu. Walhasil, asema natija Sheikh Abdurrahman As-Saadi anasema annahu ja'ala al-mawani'a lahu min hadha al-fi'li, kwamba yeye amefanya kizuizi cha kumzuia kitendo hiki, kwanza taqwa Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na pili muraatu haqqi sayyidihi alladhi akrama, kuchunga haki ya bwana wake ambaye yeye amemkirimu, wa siyanatu nafsihi ani dhulmi alladhi la yuflihu man ta'atahu, na kuikinga nafsi yake na dhulma, dhidi ya dhulma ambayo hata faulu atakayefanya dhulma hiyo. Kuna mambo matatu: kwanza kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, pili kuchunga hishma na ihsani aliyofanyiwa na sayyidi wake, tatu ni kuiogopa dhulma. Dhulma ambayo mtu atakayefanya hawezi kufaulu katika maisha yake. Wakadhalika, na kizuizi kingine kitatajwa katika aya inayofuatia, wakadhalika ma manna Allahu alayhi min burhani al-iman alladhi fi qalbihi yaqtadi minhu imtithala al-awamir wa ijtinab az-zawajir. Na vile vile ni yale aliyomneemeshea Allah tabaraka wa taala katika burhani, hoja za kiimani ambazo ziko katika moyo wake, kwa sababu ushawishi wa mwanamke huyu ulikuwa ni mkubwa kwa mtu wa kawaida tu hivi kutoka si rahisi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad hammat bih, aya inayofuatia 24, walaqad hammat bih, na hakika yule mwanamke alimtamani Nabii Yusuf na akawa ni musir, yani akawa anang'ang'ania, amelikazia jambo hili. Walaqad hammat bih, kwa hakika yule mwanamke alikuwa alimtamani Nabii Yusuf. Wa hamma biha laula an raa burhana rabbih, na yeye Yusuf alimtamani, laiti asingeziona hoja za Mola wake, hoja za waziwazi za Mola wake. Yani tunaweza kusema kwamba wahamma biha, na yeye akamtamani yule mwanamke. Laula an raa burhana rabbih, lau kama asingeziona hoja za wazi za Mola wake angemkubalia. Lau asingeziona hoja za waziwazi za Mola wake angemkubalia. Alhamu kama anavyoeleza al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Badai'u tafsir, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anaelezea kwamba alhamu hamman, ham kule kutaka kuko kwa aina mbili, kutamani kule kuko kwa aina mbili. Kuna hamu ambayo ni khatarat, ni fikra tu, na hamu ambayo ni israr, kutaka kwa kung'ang'aniza. Ndio anasema yeye, waqad dhakara Allah subhanahu wa ta'ala an Yusuf as-Siddiq min al-afaf a'zama ma yakun, ametaja Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na Yusuf mkweli sallallahu alayhi wa ala nabiyina wasallam, ametaja kule kujichunga ambako kwa katika aina ya, yani kujichunga kukubwa ambako hakuna mfano. Kivipi? Anasema fa inna ad-da'i alladhi ijtama fi haqqihi lam yajtami fi haqqi ghairi, kwa sababu kulikuwa na vishawishi ambavyo vimekusanyika kwake yeye havikukusanyika kwa mtu mwingine. Yusuf alikuwa na vishawishi vingi vya kumfanya amkubalie yule Mraatul Aziz juu ya lile ovu alilokusudia kulifanya. Miongoni mwa anasema fa innahu sallallahu alaihi wasallam kana shaban, kwa sababu yeye Nabiullah Yusuf sallallahu alaihi wa ala nabiyina wasallama alikuwa ni kijana, na sisi tunafahamu kwamba ujana ni moja katika vichocheo vya kuingia katika azina. Kadhalika asema na akaendelea, washababu markabu shahwa, na ujana au kijana ni kipando cha matamanio. Wa kana azban laysa indahu ma yu'awwidhu, na alikuwa, tunaweza kusema kwa lugha ya haraka, labda kwa heshima tunasema alikuwa hana mke. Asiyekuwa na mke tumuhitaji basi la Kiingereza basi yule nabii anasema hakuwa na mke, kwa hiyo hana mahali pa kufanya badali kwamba basi nitarudi kwa ahli yangu. Hana mke alafu ni kijana. Wa kana ghariban min an ahlihi wa watani, na alikuwa ni mgeni, Yuko mbali na ahli zake na mji wake, hakuna mtu anayemjua pale. Walmuqimu baina ahlihi wa ashabihi yastahi minhu, na mtu anaishi baina ya jamaa zake na watu wake huwa anawaona haya wao, an ya'lamu bihi, kumjua, huwa anakuona haya. Sasa watu kiniona hapa kumjua itakuwaje? Fayasqutu min uyunihim, alafu ataporomoka kwenye macho yao. Fa idha tagharraba zala hadha almani, anapokuwa yuko ugenini kinaondoka kizuizi hiki. Kadhalika wakana fi surati almamluk, na alikuwa yuko pale akilelewa katika sura kama vile ni mtumwa kwa yule mwanamke. Walabdu la yanafu mimma yanafu minhu alhur, na siku zote mtumwa hakerwi, hajisikii vibaya, hajizuii na lile ambalo anaweza kujizuia mtu muungwana. Isitoshe, wakanat almar'atu dhata mansabin wa jamalin, na mwanamke alikuwa ni mtu alikuwa na nafasi, cheo cha juu kabisa, mar'atul aziz, first lady katika daula ya Misri, na alikuwa ni mzuri. Wadai ma dhalika aqwa min da'i man laysa kadhalika, na ushawishi kwa aliyekuwa na hilo utakuwa ushawishi una nguvu zaidi kuliko yule ambaye hana nafasi hiyo. Alafu wakanat hiya almutaliba, ikawa huyo mwanamke ndiye anayetaka. Sasa ingekuwa mathalan fayazulu bidhalika kulfata madha ta'arrud ar-rajuli wa tafi min adam al-ijaba, ikawa imeondoka kwa sababu hiyo gharama ya yeye ya mwanamume kumwelezea mwanamke na kumtaka na hofu ya kutokubaliwa, kwa sababu huyu mtu alivyo na heshima zake, haya akinikataa. Sasa hofu vyote, vipengele vyote hivyo haviko, maana mwanamke ndiye almutaliba katika hilo. Wazadat ma'a talabi arraghbatu tama walmurawada, pamoja kukazidi, pamoja na kule kutaka kukazidi kitu gani? Kukazidi kitu kingine tena, yule mwanamke kung'ang'ania na kushawishi, allati yazulu ma'aha dhannu al-imtihan, kung'ang'ania ambako au kushikilia ambako kunaondoka dhana ya kujaribiwa. Maana unaweza kuona kwamba pengine anjaribu tu, kanitega tu, lakini haiko hivyo. Vitendo alivyovifanya na hali aliyofikia ni kwamba ameazimia hasa. Wakanat fi mahali sultaniha, na akawa katika mamlaka yake yule mwanamke, sehemu ya mamlaka yule mwanamke, kwa maana kwamba usipokubali nitapiga kelele kwamba alikuwa ni baka. Ilikuwa inawezekana, sio? Kwa mfano inawezekana hilo. Wabaituha bihaythi tu'raf waqt al-imkan wa makani alladhi la tanaluhu al-uyun. Wazadat ma'a dhalika taghliq al-abwab, na baada ya hapo tena kuna ziada ya kufungwa milango, milango yote imefungwa. Litamana hujumu ad-dakhil ala baghta wa atathu birraghbati warahba. Wa ma'a hadha kullihi, al-Imam Ibn al-Qayyim anaendelea kusema pamoja na haya yote, afahu Allah, Allah alimkinga, walam yuti'ha, na hakumtii yule mwanamke, waqaddama haqqa Allah, na akaitanguliza haki ya Allah, wa haqqa sayyidiha, na haki ya bwana wake, ala dhalika kulli, juu ya yote hayo. Hadha amru law butuliya bihi siwahu lam yu'lam kaifa kana takunu halu. Anasema Ibn Qayyim, jambo kama hili angepewa mtihani mwingine asiyekuwa yeye, basi isingejulikana mambo ingekuwaje. Fa in qila faqad hamma biha. Sasa mahali shahidi hapo, ikisemwa basi na yeye pia alimtaka, kwa sababu walaqad hammat bihi wa hamma biha. Sasa ikisema hivyo, sasa qila anhu jawaban, kusemwa kuhusu hilo kwamba kuna majibu mawili. Annahu ahaduhuma annahu lam yahamma biha laula ara burhana rabbih laham. Jawabu la kwanza wanaeleza wanaochuoni wa tafsiri kwamba Yusuf yeye hakumtaka, lau kama asingeziona hoja za Mola wake na burhani za Mola wake angemtaka. Hadha qawlu ba'dihim fi taqdiri al-aya, nasema hii ni kauli ya baadhi yao katika kuikadiria aya. Wathani wa huwa as-sawab, na ya pili, jawabu ya pili nayo ndio jawabu ya sawa, anna hammahu kana hammu khatarat. Hiyo tulieleza pale mwanzo kwamba kule kukusudia kwake, kutaka kwake yeye kulikuwa kwa fikra tu. Fatarakahu lillahi, kisha akaliacha jambo hilo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Faathabahu Allahu alayhi, Allah akamlipa. Kwa sababu sisi tumesoma katika hadithi kwamba man hamma bihasanatin falam ya'malha, atakayekusudia jambo jema kisha asilitende, ataandikiwa mangapi? Ataandikiwa jema moja, na akilitenda ataandikiwa 10 mpaka 700 ila adhafin kathira. Na atakayekusudia jambo ovu na asilitende ataandikiwa ngapi? Haandikiwi, sio? Kama ikiwa ameacha jambo hilo kulitenda lillahi, ataandikiwa hasana, ataandikiwa jema moja. Lakini kama ikiwa ni kwa ajizi, masala mengine. Lakini kusudia ovu na akalitenda, ataandikiwa ovu moja. Sasa yeye hamma bihadhihi as-sayyi'a, lakini hakulitenda kwa sababu fatarakaha lillah, akaliacha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa hammuha, na Allah akamlipa kwa hilo, na hamu yake na kule kutaka kwake yule mwanamke, kana hamma israrin, Kulikuwa ni kutaka kwa kulazimisha. Badhalat ma'ahu juhdaha, akatoa pamoja na hamu hiyo juhudi zake zote. Falam tasil ilayhi, hakuweza kumfikia Yusuf au hakuweza kufikia hamu yake. Falam yastawi alhamman, kwa hiyo zile hamu mbili hazikulingana sawa. Ile wahammat biha, walaqad hammat biha, ile ya kwanza ni mbali, wahamma biha, hii ya pili mbali, hazilingani. Hii ya kwanza alikusudia na alitamani kwa nguvu na kuhakikisha anatoa juhudi zake zote, na hii ya pili ilikuwa ni fikra tu, alafu akaacha kwa sababu ya kuona burhani rabbi, akaacha lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo hakuna la kumjeruhi Nabiullah Yusuf katika hili, kwa sababu katika baadhi ya vitabu vya tafsiri vinaandika mambo mabaya kabisa ambayo hayalingani na maqamu nubuwa. Wengine wanasema alifikia mpaka kuvua suruali yake, si sawa, kwa sababu hili halilingani na maqamu ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema alifikia yani qada alaiha maqada alkhatim, lugha nyingine kali kidogo, lakini mara akaona ikamjia sura ya baba yake Yakubu huku amekata kidole. Zote hizi ni katika habari za uongo, kwa maana kwamba usifanye jambo hili, akaondoka ghafla. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala anasema alhammu hamman, hamu khataratin wa hamu israr, fahamu alkhatarati la yuakhadhu bihi wa hamu alisrar yukhadhu bihi. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala anasema kule kutaka kuko kwa aina mbili, kuna kutaka kifikra tu na kuna kutaka kwa kutaka kufanya israri na kulilazimisha lile jambo na kuliendeleza. Kutaka kwa fikra mtu haadhibiwi, halaumiwi kwa hilo, na ama kwa israri ataadhibiwa mtu kwa hilo. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalik, tumefanya hivyo linasrifa anhu sua wal fahsha. Haya yanaendelea, ili tumuepushe na uovu na uchafu. Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu Yusuf hakika yeye ni katika waja wetu wenye kutakaswa. Yeye ameshateuliwa na Allah awe nabii, hawezi kufanya dhambi kabira min kabairi dhunub, hawezi kuifanya kwa sababu atainahu hukman wa ilma. Kwa hiyo anasema kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, tumefanya hivyo ili tumuepushe na uovu na uchafu wa zinaa. Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu yeye Yusuf ni katika waja wetu wenye kutakaswa. Kwa ile yake ilikuwa ni hamu, inna Allaha kataba alhasanati wasayiat thumma bayyana dhalika faman hamma bihasanatin wa lam ya'malha kataba Allahu indahu hasanatan kamila, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, sio? Fa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu indahu 10 hasanat ila 700 dhifin ila ad'afin kathira wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabaha Allahu hasanatan kamilatan. Alhadith muttafaqun alayh. Allahu almusta'an. Kuonyesha kwamba hamu mbili zilikuwa tofauti, ikawa sasa Yusuf anakimbia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wastabaqa albab, na wakashindana kukimbilia mlangoni. Istabaqa, imekuja hivyo fiili ya wawili, istabaqa, wameshindana, wanafukuzana sasa, wakawa wanakimbilia mlango. Yusuf anakimbilia mlangoni pale, na yule mwanamke yuko nyuma anamfuata Yusuf alayhi salatu wassalam. Waqaddat qamisahu min duburin, yule mwanamke akaichana kanzu ya Yusuf kwa nyuma. Waqaddat, na akaichana yule mwanamke qamisahu, kanzu yake Yusuf. Mara ya pili kamisi inatajwa hapa. Mara ya kwanza wapi? Sisikii. Mara ya kwanza ni kule, kama mtakumbuka, baada ya wale jamaa kumtia Yusuf kisimani, jioni wakaja wajau abahum ishaa yabkun, kisha wasema pia wajau biqamisihi bidamin kadhib, ala qamisihi wa ala qamisihi bidamin, albao ya musahaba katika damu, wajau ala qamisihi bidamin kadhib. Kwa wakaja na kanzu yake, kanzu ya mara ya pili. Pale kanzu ilitumika kwa ajili ya kutaka kudanganya.